Wazalendo kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, macho ya mtukufu gavana wa Kisii Mheshimiwa Simba Arati. So tunakuomba Mheshimiwa Simba Arati kwa heshima na hali ya juu, Mheshimiwa Simba Arati, tuko na ndugu yetu ambaye ni Nur Malavo Okang'a, pia ni mwanabunge. Ako na shida ya mwanawe kule Kenyatta Hospital, mambo ya kidney, figo. So tunakuomba kwa kwamba Mheshimiwa Gavana mtukufu, tafadhali kwa heshima ya hali ya juu, ile kidogo yenye uko nayo mrushie Mheshimiwa Nuru Okanga ili matibabu ya mwanawe izidi kupatikana, ili afya yake imarike.
Figo.
Hilo ndio ombi langu kama macho ya mtukufu gavana wa Kisii Mheshimiwa Simba Arati. Hiyo ndio ombi langu. Mambo ya siasa, niliwaonya na niliwaonya kwamba pasta ni mbaya kushinda mlevi. Niliwaambia kwamba don't try at home kuchagua pastor, don't try. My friend, waliochagua pasta, kuleni pasta yenu. Niliwaambia kwamba afadhali babangu Uhuru Kenyatta mara milioni 10 kushinda Mheshimiwa Rais William Ruto, pastor, bishop, yani mtakatifu. My friend, nataka kusema hivi. Unaona anaitwa pasta zake State House. Tutaanza kusalamia pasta kila kanisa kwa kanisa, bishop, reverend, wale mama kanisa tutawatembelea very soon. Mwache ujinga. Waliosaliti Kenya ni pastors, ikiongozwa na Ole Sapit. Saa hii juzi Ole Sapit anatuambia ati mtoto wake pia anafanya maandamano. Wapi? Hatukuona mtoto ya pastor kwa maandamano. Atakuwaje na yeye ndiye alichagua pastor mwenzake? Mapastors, mabishop au wabunge wanaletea nyinyi milioni 20 kila Sunday, tutakujia hizo pesa zetu. Mwache kutujeza. Pastor anaishi Karen, mfuasi anaishi Soweto. Wewe umeona wapi? Pastor anaishi Karen, Lavington, kanisa iko Jenga. Tena kando kando ya mto. My friend, tuache ujinga bwana. Pastor kuna V8, mfuasi anatembea mguu tupu. Acheni ujinga kama hayo bwana. Acheni ujinga bwana. Acheni ujinga. Hizo ndio ujinga na ujinga na ukiritimba. Yeye tunataka kukataa. Tunaambia hivi Wakenya wenzetu, tuweke ukabila chini. Kuna wale waliamini ya kwamba wakiingia katika kwenye madaraka ati kuna siku tutaleta ukabila. My friend, mimi boss wangu ni yule mtu ambaye ananiandika kila siku, na ninafanya kwa Mkikuyu, ninafanya kwa Mkale, ninafanya kwa Mluya, ninafanya kwa Mkamba, ninafanya kwa kabila zote. Sasa we kama kiongozi umekaa kule juu, unafikiria kwamba utadhulumu jamii moja ati nikusupport. My friend, umekamua ng'ombe ambaye imekamuliwa. We cannot accept. We cannot accept. Enda usome Mathayo 27. Waliosaliti Yesu ni wale mapastors, viongozi wa kanisa, wazee na wakuhani ndio walitafutia Yesu makosa ili Yesu asulubishwe. Mathayo 27 mstari wa kwanza hadi ya mwisho. Yesu hakukuwa na makosa. Wakenya tuna makosa, waliotusaliti ni mapastors. Tutawakujia nyinyi kanisani kuwasalimia pole pole baada ya kumalizana wabunge. Uhuru Kenyatta hakuwa anaenda kanisa na alikuwa anakula mali yake pole pole. Hadi mimi nataka kuvunja basi State House. Saa hii baa imegeuka sasa mahali ya kuhubiri, kuibia Wakenya. Badala pastor atafute Roho Mtakatifu, anaenda kutafuta milioni 20 kwa State House. My friend, my pastors, mahali imefika, reject. Tuna reject financial bill, tuna reject mapastors pia. Mwache kuibia Wakenya. Pastor anaishi Karen, ati mimi naishi Soweto. Anatembea ndani ya V8, mi juu ya mkokoteni. Wapi? Saa ngapi? Ulisikia wapi? Tuta reject kanisa, tuta reject financial bill. Chagueni mlevi. Kama wewe si mlevi, anza kujifunza kukunywa pombe. 2027 hatutachagua pastor. Kama wewe si mlevi hatukuchagui. Tumepata mapasta hao wenye si walevi ni wakora zaidi. Usipompata ako na dem kwa lodging. Ah, tuwezi. Mlevi utampata, nikaenda bar fulani nitampata mlevi wangu. My friend, waliochagua Ruto, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe waliochagua Ruto. Tafadhali jipangeni na Ruto yenu. Sisi hatuko. Tumetambua mlevi Uhuru Kenyatta. Hapo ndio tuko. Kama wewe si mlevi ndugu yangu, anza kuvuta vitu ambavyo unavuta.
Ati nichague mtu ambaye kuna akili timamu, anajua hapa naenda kuiba saa ngapi. My friend, cannot. Kula kwa mama yako pole pole. Kula pole pole. 2027 si mbali, ni karibu. Lakini Kenya ambaye nataka kuambia vijana, mumefanya leo Kimani Ichung'wah anaweza potea. My friend, congratulations Gen Z. Congratulations. Ati Silvan Osoro haonekani. Congratulations my friend. Congratulations. My friend, kama wewe si mlevi, hatukuchagui. Mapastors, baada ya financial bill, we are coming in, tunakuja. Tunakujia nyinyi.
Majenzi bana.
Wawuo koro to wuo.
Haribieni majenzi bana.